Tukio hili la leo ambalo linafanyika kama kohoti ya kwanza limehusisha vijana 100 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Hii kwa hizi wiki mbili ambazo watakazokuwa wanafanya mafunzo itawezesha kujengwa katika mambo makuu yafuatayo. Kwanza, itawajengea swala la uzalendo. Pili, itajengewa maadili. Tatu, watajengewa kujua fursa za kujiajiri. Nne, wataandaliwa hawa kwa maana ya kuwa na zile skills na innovative. Lakini kubwa zaidi litawasaidia vile vile katika kujenga network. Sasa hivi mfano serikali inatoa mikopo, lakini vijana hawajui jinsi gani ya kuomba mikopo kupitia mfuko wa maendeleo kwa vijana. Hawajui jinsi ya kuweza kuomba ile mikopo au kujua kwamba kuna fursa katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwenye halmashauri kwamba kuna 10% imetengwa na serikali ya kuwezesha vijana kupata mikopo. Hii 10% inaitwa 442. 4% inakwenda kwa vijana, 4% ni ya wanawake, makundi ya wanawake, na 2% ni ya wenzetu wenye ulemavu. Kwa hiyo kupitia katika zile halmashauri vijana wanaweza kubuni miradi, na kupitia mwongozo wa mwaka 22 wa mfuko wa vijana umeboreshwa. Kule nyuma ilikuwa inatakiwa watu wawe kwenye vikundi, lakini mnajikuta mnapokuwa kwenye vikundi kila mmoja anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo urejeshaji wa mikopo ulikuwa duni, umesuasua. Lakini sasa kupitia maboresho ya mwongozo wa mfuko ni kwamba hata mtu mmoja anaweza kabuni mradi na akapata mkopo.
Sawa, kwa sasa taifa linahitaji vijana viongozi wa aina gani hasa?
Vijana ambao tunawalenga, kama mnavyokumbuka katika hotuba yangu hapa nimewakumbusha, ni kwamba tunahitaji vijana wenye uzalendo, hasa wale vijana wa ile miaka ambayo ilikuwa tunapata viongozi bora kupitia, kama ndio maana nilikuwa na rifaa sana uadilifu wa Mwalimu Nyerere na viongozi wengine waliofuata. Kwa hiyo tunahitaji hawa vijana waanze kujengwa. Na leo hii ndio maana wakati ule tulikuwa na mafunzo ya National Service. Yale mafunzo yalikuwa ni muhimu sana. Yalikuwa yanawajenga vijana ustahimilivu, vijana ujasiri, vijana kuwa na uadilifu na vijana vile vile kujituma katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu kwamba mafunzo haya yatanufaisha sana kizazi hiki, na hawa watakwenda sasa kuwa chachu ya kuwafundisha vijana wenzao na kuwaandaa baadaye kwa kuwa viongozi wazuri wa kutumikia taifa.
Kwetu sisi kama HakiElimu, swala la upatikanaji wa viongozi kama sehemu ya rasilimali watu ambao tumekuwa tukiipigania kuijenga ni swala muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunafahamu kwamba umuhimu wa uongozi katika maendeleo ya aina yoyote na ustawi wa jamii ni mkubwa. Ni wazi kuwa pamoja na sababu nyingine, nchi zilizoendelea, hapa tunazungumza kuhusu Japan, Marekani na nchi nyingine kubwa, zimefanikiwa kufika hapo walipo pamoja na mambo mengine, lakini hatuwezi kuacha sehemu ya uongozi kama chanzo muhimu pia cha maendeleo ambao wameyapata. Na kwa namna hiyo tunaweza tukasema, Mheshimiwa mgeni rasmi, hata kwa nchi ambazo tunaendelea kupambana ama bado tuko nyuma, tunapigania maendeleo, tuko hapa, sehemu kubwa pia imechangiwa na aina ya uongozi ambao tunaweza kuwa nao. Kwa kama tunataka kutoka hapa kwenda mbele, lazima tuzungumze na tuangalie swala la aina ya uongozi ambao tunaofanya, na hivyo aina ya viongozi ambao tunawajenga. Mgeni rasmi, tunatambua kwamba ziko program tofauti tofauti za kuwajengea uwezo hapa vijana hapa nchini, ikiwemo shule ambazo wametoka vijana hao. Tunatambua umuhimu wa nafasi ambao wanafanya, lakini tunaamini jukwaa hili ni jukwaa muhimu sana na la kipekee kwa sababu linatambua viongozi wakiwa bado vijana, na kama alivyosema Mkurugenzi Malecela, linaendelea kuwajengea uwezo na kufanya mentorship mpaka hapo watakapokuwa wamehitimu na kuingia kwenye sekta ambazo wanatarajiwa au wamechagua kuziongoza. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni jukwaa muhimu ambalo litajenga aina ya viongozi ambao wanahitajika.
Asante, naitwa Joseph Brighton Malecela, mkurugenzi mtendaji wa shirika la The African Leadership Initiative for Impact. Siku ya leo tunayo furaha kuzindua Awamu ya kwanza ya programu ya Tanzania Next Gen Leaders Fellowship. Programu hii imelenga kuwajengea uwezo vijana ambao walishaonekana wana vipaji vya uongozi kutoka mashuleni. Tulifungua dirisha la maombi mapema mwaka huu mwezi wa 4, na tulizialika shule kupitia wakuu wa shule watutumie jina la kijana ambaye alifanya vizuri katika uongozi mwaka wa masomo ulioisha wa kidato cha sita, na tumepokea maombi mengi na tumechagua vijana 100 kutoka mikoa 26 ya Tanzania. Vijana hawa wame kuja kujifunza uongozi, na kwa kuwa tayari walikuwa tayari wana kitu, sisi tunaongezea pale ambapo tayari uwezo umeshaanza kuonekana. Kwa shirika letu sisi hatushiki kufanya vetting mashuleni, tunatumia utaratibu ambao tayari upo, kwa kuwa huwa wanatambuliwa kila mwaka kwenye mahafali zile ambazo zinafanyika kidato cha sita. Na lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba vipaji ambavyo vinatambuliwa katika mashule yetu havipotei, vinajengewa uwezo na mwisho wa siku viweze kuja kusaidia nchi katika sekta mbalimbali hapo baadaye. Tunategemea kuwa nao katika kipindi cha wiki 2, na katika kipindi hiki tutawapa mbinu mbalimbali za uongozi, na si hapo tu, baada ya hapo tutaendelea kusafiri nao pamoja kwa kuwapatia uangalizi, mentorship mbalimbali, ili mwisho wa siku waendelee kukua na kuzidi kuzielewa vizuri sekta wanazopenda kuja kuwa viongozi katika sekta hizo, na baadaye waje kuwa na mchango mkubwa katika nchi yetu. Awamu hii ya kwanza inatuonyesha kwamba tunalo jukumu kubwa la kufanya kuhakikisha kwamba vile vipaji ambavyo vinaonekana katika nchi yetu hasa hasa katika masuala ya uongozi visipotee bure, sababu unajua ni vingi. Wewe fikiria shule za high school zipo ngapi nchi hii? Fikiria kama zipo 500 kwa mfano tu, kama ziko 500, maana yake kila mwaka kuna vipaji 500 viongozi vinaonekana ambavyo havifanyiwi kazi vizuri. Sasa na hiyo ni hasara kwa nchi yetu, kwa sababu bado tuna maeneo mengi kwa sekta nyingi ambazo zinahitaji uongozi imara, uongozi madhubuti, na hasa kipindi hiki ambako Tanzania imezindua dira mwaka 2050. Kufikia 2050 hawa vijana watakuwa wanapaswa kuwa na mchango mkubwa katika nchi yetu, na lazima tuanze kuwaandaa mapema ili tuweze kufikia aina ya nchi ambayo tunataka kufikia. Asante sana.
I want to congratulate the African Leadership Impact Initiative and their partners, HakiElimu and the Irish Embassy and US Embassy for this visionary initiative. Most importantly, I wish to congratulate each of you, 100 young leaders, for being selected to pioneer this transformative program. This is really massive, and you should be proud of being part of this transformative mission. When I look at you, I see the most powerful force in Tanzania today and the future. You represent a nation where 77% of citizens are under 35. Not tomorrow's leaders, but today's change makers. You're inheriting a Tanzania racing toward 100 million people, with the economy doubling every decade, crossing into middle-income status, blessed with abundant resources, and increasingly influential on the continental and global stage.
Natarajia kubadilisha ya mfumo mzima wa mabinti wote wa Pemba, kwa sababu tunajua sometime form 6 ambao wanamaliza Pemba, kikawaida unamaliza form 6 umetoka vizuri, uongozi mzuri, but umemaliza unaambiwa kwanza upewe mume uolewe, then tena atakusomesha mwenyewe. Hapana, huo uongozi tunataka tuondoe na tujenge uongozi ambao uko bora zaidi, kwa sababu mabinti wote wawe kama Mama Samia ame role model.